Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye hii video ya Paula akiwa na mama yake hapa, ambapo Paula bwana amejikuta akimwaga machozi kweli kweli katika kumuwish happy birthday mama yake, ambapo leo anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka gani? Leo anatimiza miaka 43. So piga hapo hesabu yako. Unaona 80 kitu hivi. Sasa alizaliwa 83, eh? Kitu kama hicho. Sasa leo bwana Paula katika kumuwish mama yake akajikuta bwana anaongea maneno machungu kweli kweli ambayo wote wakajikuta wanamwaga machozi, Paula pamoja na Kajala Masanja, ambako Paula bwana anasema hapendi mama yake kuwa na kumuona akiwa analia. Anajisikiaga vibaya sana akiona mama yake kuna vitu anapitia katika maisha yake vinamuumiza. Paula anasema anatamani kila siku amuone mama yake akiwa na furaha. Anasema kuwa watu wanamuona Kajala Masanja kuwa ni mama mbaya, lakini yeye ni mama mzuri sana, ni mama mwema sana kwa Paula. Paula anasema atahakikisha siku zote yuko pale kuhakikisha kuwa mama yake ateseki tena. Anasema anatamani kuanzia leo awe kama amezaliwa upya. Hataki kabisa kumwona Kajala Masanja akiwa anapitia shida hali ya kuwa Paula naye yuko pale. So wote wakajikuta wanalia kwa sababu Paula ameongea maneno machungu, maneno ya huzuni, maneno ambayo yaliwagusa watu wote ambao walikuwepo pale. So nadhani tuangalie hiyo video.
Naomba ukae mwaka wako wa mwisho wa kuteseka, uwe na furaha siku zote, uwe na amani. Ujue kuna watu tunakutegemea. Nakupenda sana.
Stop crying.
Kila nikikuona unalia nakuwa naumia. I wish ningekuwa na uwezo wa kufanya kila kitu uwe na furaha. Usahau your past. Uwe happy always.
Thank you.
Watu hawajui lakini you are the best mom. People don't know, lakini yani you are the best. Mi watu wanaweza wakaniona mimi ni mtoto mbaya, labda wewe ni mama mbaya, lakini no, you're not. People don't know. I hope you'll always be happy from now on.
Thank you.
Uwe strong, uwe na moyo mgumu, usilie. You have to take care of yourself. Eat healthy, pray. Make sure you pray every day. Mimi nakupenda sana. Your friends are here also, they love you. Promise me from now on you won't cry. You won't have any kind of stress. Please.
I promise.
'Cause unakuwa unaniumiza sana. People don't know, lakini it's very painful kwangu. Some of your friends know. Lakini you have to know wewe ni mtu mzuri sana. Don't have any regrets. Please. Naomba Mungu akupe maisha marefu. Maisha yangu bila wewe yani hakuna kitu. You're my everything.
It's okay, Paula. I love you.
I love you more.
Kama ambavyo tutoka kuangalia, huyu anasema kuwa kumuona mama analia imenifanya nijisikie vibaya sana. Anasema kuwa it takes a beautiful heart kumpenda mtu kama ambavyo Paula anampenda mama yake. Anasema naombea kwa Mwenyezi Mungu awape furaha katika maisha yenu. Huyu anasema happy birthday mami, Mungu amani ya moyo siku zote. Huyu anasema kuwa Paula, you are not a bad person. We love you so much. Huyu anasema jamani, Kajala Masanja na wanaye. Huyu anasema happy birthday mama Paula.
Huyu anasema we love you so much. Jamani, nimejua kutuliza leo nyie, haya maneno yanaliza hadi sisi magaidi. Huyu anasema mimi pia nimelia. Huyu anasema sasa sijui nalia nini, this is so emotional. Huyu anasema Paula amejua kuniliza, Allah awajali ya kila raheli. Anasema uwe mtoto mzuri wa kumwombea dua mzazi wako. Allah atujalie wazazi wetu nuru katika makaburi yao. Anasema happy birthday Mama Paula. Paula, kiukweli umenifanya nitoe machozi. Hakuna mtoto anayependa kumwona mzazi wake anahuzunika. Mungu Baba akujalie umtunze mama yako, na kama ulivyoomba Mungu akutendee ili uweze kuona furaha ya mama yako. Wewe ni mtoto wa pekee, umeweza kuonesha jamii kinachokuumiza. Mungu yupo, machozi ya mama yako yataisha. Kajala Masanja, my dear, Mungu akupe furaha na kukufuta machozi kwa namna ya kipekee. Mimi nawapenda bure. Huyu anasema Paula, pole sana, mimi nakuelewa sana unayoyapitia, ila Mungu ndo anayejua dadangu, hayo ni mapito tu. Huyu anasema Harmonize ndo anamnyima Kajala raha. Huyu anasema kwamba da, maneno mazito sana mno yanagusa na kukumbusha tupo kwamba yanagusa na kutukumbusha tunayopitia, kwamba tunayopitia na tuliyoyapitia. Huyu akaja akasema kiukweli Mungu ampe maisha marefu, hata kama akitaka kumchukua angalau aone wewe utaishije bila yeye. Huyu akaja akasema mimi nimelia sana my daughter Paula. Huyu anasema mbona analia sana leo Paula, unaliza sana watu. Huyu anasema usilia jamani, unamuumiza sana mama yako. Mimi nawapenda sana wote, mama ni mama tu. Kwa mtoto wake hajalishi mama na mapungufu gani, ila mama yangu anampenda hata kwa wale mama zetu wametangulia, wanajua tunawapenda na daima wataishi mioyoni mwetu. Hakuna mama mbaya duniani. Huyu akaja akasema kwamba nimelia sana jamani. Paula, you are not a bad person. Unatu inspire wengi na Kajala Masanja tu. You guys ni inspiration kubwa sana kwetu. We love you so much all the time. Tunawapenda mno. Huyu anasema na bado anateseka na mapenzi. Achane na mambo ya kupendapenda vitoto. She must act matured. Mama anateseka na mapenzi na mtoto hivyo hivyo. Huyu anasema mimi nilikuwa sijui kama Kajala Masanja huwa analia sana kumbe. Huyu anasema be kind to people, especially the ones you don't know what they are battling behind cameras. Huyu anasema so emotional wallahi, Mungu wangu naomba usikie kilio chako. Huyu anasema naomba kwamba Mungu wangu naomba asikie kilio chako. Kajala Masanja ni mama mzuri, hata sisi tunaona she deserve it. Huyu hapa anasema kuwa mimi nawaombea jamani kwa Mungu. Jamani Paulo umejua kuniliza. Huyu anasema kuwa tunawapenda sana wote na tunaombea kwa Mungu awape furaha, ushindi, amani, uvumilivu, upendo. Anasema Mungu akubariki sana na Mungu awape maisha marefu yenye baraka tele. Huyu anasema Paulo umeniliza sana vibaya mno leo. Yaani nilikuwa nakula nikaacha kuuzi machozi yananitiririka machoni mwangu. Jamani, ila watu hawajui ya moyoni mwanadamu mwenzio. Binadamu tumeumbiwa kuongea kila kitu. Huyu anasema kwamba anasemaje huyo? Huyu anasema kwamba usilie Paula, jamani, sisi tunawapenda sana. Umepata mama bora. Paula acha kulia. Happy birthday Mama Mara. Huyu anasema kwa anasemaje? Anasema hapo huyo anamliliaga Kajala arudi. Kajala akirudi mazima Harmonize anampiga matukio ya mastress. Huyu anasema mimi nawapenda sana jamani, umeniliza sana we binti, nimekumbuka mambo mengi sana.